Kwanza ni washukuru wajumbe ambao wamepata nafasi ya kutoa michango yao na wale ambao wamepata nafasi ya kuuliza maswali. Na kwa sababu nimepewa wajibu hapa wa kujibu baadhi ya maswali, nitajibu maswali hayo kwa kadri ya uelewa wangu na uzoefu wangu mdogo nilionao. Kuna swali ambalo lilikuwa posed na moderator, lakini likawa amplified zaidi na wakili Kilatu kuhusiana na mzizi wa tatizo tulilonalo hasa kwenye mahakama, ni watu ama ni katiba? Na wakili Kilatu akaenda mbali zaidi akatoa hadi mifano kwamba katiba ilikuwepo. Hii katiba ya mwaka 77 sio ya kwanza hapa Tanzania. Historically tumekuwa na katiba ya uhuru mwaka 61, katiba ya jamhuri mwaka 62, katiba ya mpito mwaka 65 na hii katiba ya 77. Na zote sio kwamba zilikuwa kama ni Biblia au Qur'an, zilikuwa zina mapungufu, lakini mahakama ilikuwepo, na akatoa mifano kwamba kwa namna fulani mahakama ilijitahidi kuweza kutimiza wajibu wake kwa matarajio ya wananchi kwa kadri ilivyowezekana. Akataja na personalities zilizokuwepo mahakamani wakati ule, akina marehemu Jaji Francis Nyalali, marehemu Jaji Simon Kamugumya Kahwa Rugakingira na wengine. Sasa tatizo ni, kwa hiyo yeye anaamini kwamba tatizo pengine sio katiba, kwa sababu katiba ilikuwepo tu na watu walikuwa wanafanya kazi. Sasa muhimu kufahamika kwa hapa kwamba katiba ni zao, ni mahakama ni zao la katiba. Mahakama ni zao la katiba. Uimara au ubovu wa mahakama unategemea sana katiba ya nchi. Na kwa bahati mbaya sana sisi tumekuwa ni watu ambao tunategemea zaidi personalities kuliko mifumo. Yaani unatarajia aje rais mpole mambo yaende, au wakati mwingine unatarajia aje rais mkali ndio mambo yaende, lakini sio mfumo wa kitaasisi ambao utalazimisha mtu yeyote hata kama angekuwa ni shetani aweze kutenda kwa kadri mfumo unavyotaka. Kwa hiyo mimi bado naamini kabisa kwamba yale yaliyofanyika enzi za mahakama ya kina marehemu Jaji Nyalali kwanza yalitokana na aina ya mfumo wa kikatiba na kisheria uliokuwepo wakati ule na uliopewa sapoti kubwa sana na mahitaji ya kisiasa ya wakati ule. Kwa nini tumefika hapa? Tulibadilisha mifumo ya kiuongozi na kiutawala na kisiasa mwaka 92. Hatukubadilisha katiba. Badala yake katiba tukaifanya ikawa chotara. Unajua unapokuwa chotara, yani hujulikani kama, kwa mfano chotara wa Kiarabu na Kitanzania, hujulikani wewe kama ni Mtanzania au ni Mwarabu. Yaani upo katikati. Ndio maana kule South Africa wanaitwa colored. Yaani tuko between death and life. Kama tulikuwa tunataka kuwa na mahakama inayoakisi mfumo wa kisiasa wa vyama vingi, ilibidi tuje na katiba mpya inayoaddress masuala hayo ya vyama vingi. Sababu wakati wa mfumo wa chama kimoja na ukifuatia mabadiliko ya sheria namba 15 ya mwaka 1984 ambayo alifanya chama kushika hatamu chini ya ibara ya 10 ya katiba, taasisi zote za umma zilikuwa zinawajibika kwa chama. Ndio maana chama kilishika hatamu. Kuanzia jeshini lazima uwe kada, ndio kina Kinana hao naona kina Kikwete, kina Lowassa, kina Mkuchika, kina Marehemu Jaka Mwambi na wengine wa aina hiyo. Ulikuwa huwezi kufanya chochote bila kuhusisha chama. Dhana hiyo imeondolewa kikatiba chini ya ibara ya 10, katiba ibara ya 10 imefutwa, lakini bado mindset za watendaji wetu kuanzia polisi, mahakamani kule au kina Magoiga walikuwa ni wana CCM, bado ni zile zile kwamba wao wanawajibika kwa CCM. Kwa hiyo kama kuna kosa tulilifanya kubwa sana ni kosa tulilofanya mwaka 92, kukubali kubadilisha mfumo wa kiutawala, wa kiuongozi, wa kisiasa, lakini tukabaki na misingi ile ile ya chama kimoja ambacho ndio kimeshika hatamu. Laiti kama tungeandika katiba mpya leo tusingekuwa hivi tulivyo. Tunashukuru Mungu tu kwa maisha ya kina marehemu Jaji Nyalali, Jaji Rugakingira, Jaji Mwalusanya, kwa sababu wao personally ndio walikuwa hivyo, walikuwa na hulka hiyo ya kutenda haki. Leo tunao watu kama hao. Ndio maana unaona wanapokosekana watu kama hao ni rahisi kuona gap.
Nyalali kafa, Samatta kastaafu, Mwalusanya kafa, mahakamani hamna watu aina yao. Unaona gepu. Sasa for how long tutaendelea kuvumilia kuwa na magepu hayo mpaka waje wazaliwe watu kama akina Mwalusanya? Jibu ni kwamba tubadilishe katiba, tukae chini tujiulize mahitaji yetu kwanza ya kisiasa ni nini? Maanake unajua siasa ndio kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Mahitaji ya kisiasa ndio yanayoamua namna gani tujiendeshe kama jamii. Kwa hiyo tukifanikiwa hilo, na Watanzania wako tayari kuandika katiba mpya inayoendana na mahitaji ya sasa na nyakati tulizonazo. Mfano ni mwitikio wa Tanzania wakati wa mchakato wa katiba mpya ambayo ilikuwa inaongozwa na tume ile maarufu ya Jaji Warioba, walikuwa wako tayari. Kwa hiyo mtu leo anaposimama kwenye mimbari kama hii akaja na kauli za kisiasa kwamba kwani katiba ndo ugali au katiba, yani huyo anakuwa hajielewi. Kwanza Watanzania walisema wanataka katiba lini? Anasahau tulikuwa mpaka kwenye hatua ya kuwa na bunge maalum la katiba. Hiyo ni alama tosha kabisa kwamba Watanzania kweli wako tayari, wamechoka na hili katiba ambalo ni chotara. Kila sehemu ni kujipendekeza tu, uchawa, mama mama mama. Kwa hiyo jibu la swali lililoulizwa na moderator na wakili Kilatu, jibu sio mindset za watu. Jibu ni katiba mpya, sheria mpya. Na katiba mpya ndio inayokupa picha ya jamii fulani, ya akili za watu wa jamii zikoje. Mimi sitaki kuamini kwamba Watanzania wa leo ambao majority wamezaliwa miaka ya 80, 90 huko na 2000 eti bado wana mahitaji ya katiba ya 77. 77 ni akina Mzee Bendera, akina Mama Anelea Nkya ndio waliokuwepo, mimi sikuwepo 77. Kwa hiyo kutaka kulazimisha hiyo katiba ionekane ni relevant leo, tunajikosea haki sana. Yaliyotokea Kenya GNZ yatatokea hata hapa. Kwa sababu yale mambo ya amani na usalama, sijui utulivu, hizo ni sera za watu waliozaliwa mwaka 60. Leo hii mtu amani anajua, unamwambia amani, amani ndio nini? Ndio sera hiyo. Yaani unasimama kuomba kura, uchaguliwe uwe kiongozi wa watu, sera yako wewe ni amani na utulivu. Wakati kila siku watu wanatekwa, watu wanakufa, watu wanabambikiziwa kesi, watu wanafanya ubadhirifu wa kila aina kwenye taasisi za umma. Nyinyi mnasimama hapa mnaomba kura, mnasema amani na usalama. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilisha katiba na sheria. Na watu wenye akili wako wengi sana hapa, isipokuwa kuna wachache kati yetu ambao wamejivika mamlaka ya kuamulia wengine kwa mujibu wa wanavyotaka wao na familia zao. Lakini leo tukisema mjadala huo, si mliona bunge la katiba jinsi lilivyokuwa? Mimi nakumbuka nilikuwa namchekesha Lissu siku moja, namwambia, unajua Lissu, wewe ndio Mtanzania pekee uliowahi kuzungumza bungeni hadi TANESCO wakata umeme nchi nzima. Yaani alikuwa active anazungumza mambo ambayo ni relevant kwa nchi. Watawala wakaona hii hotuba ikisikika hii itakuwa ni shida. TANESCO akakata umeme nchi nzima. Bahati nzuri simu zilikuwepo tayari na mitandao, watu wakafuatilia hotuba ile. Kwa hiyo watu wana mawazo mazuri, tukiruhusu michakato ya katiba ianze na sheria mpya, tutafika mahala tutapata mahakama ambayo inawajibika kwa watu. Leo hii tuna mahakama ya kizamani, hata court proceedings tu kuzipiga picha, kuzirekodi ni kosa. Ibara ya 107 capital B ya katiba inasema hivi: mahakama katika kutekeleza majukumu yake italazimika kuzingatia tu, kuna neno pale tu katiba ya Kiswahili, masharti ya katiba na yale ya sheria za nchi. Ndio maana utaniona mimi wakili Peter Madeleka nikitoka mahakamani lazima niongee na vyombo vya habari. Yote niliyofanya mahakamani nayaongea. Alafu ndio sema unaathiri mwenendo, naambia no, kasome katiba. Itakuwa ni mahakama ya ajabu sana itakao kuja kusikiliza mimi Twitter naongea nini, alafu eti yenyewe ndio iamue. Mahakama imepigwa marufuku kusikiliza mambo yanayoendelea huku mtaani, yenyewe iangalie tu katiba na sheria zinasemaje. Kwa kuongelea mambo ya kimahakama kwenye vyombo vya habari ndivyo inavyotakiwa. Kwenye jurisdictions zingine kama Kenya, wenzetu court proceedings ziko wazi pale. Unaona hakimu anavyobabaisha babaisha pale, kama kapewa rushwa unaona, kwa sababu wana record proceeding. Unaona uzembe anaofanya wakili wa serikali, unauona. Unaona ubora anaofanya wakili wa kujitegemea. Kwa hiyo ndio ile dhana ya kwamba haki lazima ionekane, sio tu itendeke, ionekane ikitendeka. Sasa itaonekanaje? Mnafanya kesi Kisutu, lakini Watanzania waliopo Kigoma pia wanatakiwa kujua yanayoendelea Kisutu. Mnakataa kurekodi proceeding. It is high time now to change our laws and to change the constitution. Hilo eneo la kwanza. Samahani kama nitakuwa nimetumia muda mrefu kwenye hilo.
Mama Ananilea Nkya alitoa mchango wake akauliza role ya mawakili iko wapi? Na mimi naungana naye. Mimi nimekaa magereza wakati wa utawala wa Magufuli na kwa kipindi fulani tena wakati wa utawala wa Rais Samia. Nimekaa gerezani miaka miwili. Sikuwahi kuona TLS hata huyu kaja kunitembelea gerezani. Na mimi ni member TLS. Nakatwa mapato yangu kuendesha TLS, kamati ya welfare, Members Welfare Committee. Haikuja. Na ndio hawa nilikuwa nawasikia wanasema, safari hii achomoi. Hii achomoi. Mawakili hao, yani wanaulizwa na watu wengine wa kawaida. Jamani vipi bana wakili mwenzenu kule? Na ile bana hii haiwezi kuchomoa hii. Haki ya representation wakili Fatuma Karume amesema hapa, kwa nchi zingine ni mandatory. Yaani kama tunashindwa kuonyesha charity at home, tunawezaje sisi kuwa mawakili wazuri kwa watu baki? Na sisi ya mahakama tulionayo, sisi namba moja tutapaswa kulaumiwa. Lakini kwa nini tumekuwa hivi? Sisi mawakili tumekuwa hivi kwa sababu TLS imeonekana ni daraja la kupatia ujaji. Wako wenzetu hapa wamewahi kupata nafasi za uongozi wakazitumia vizuri kuwa machawa wakapata ujaji. Kwa hiyo kama unaona unataka ujaji, hapa ni sehemu sahihi kabisa. Unakuja hapa unakuwa chawa, huzungumzii maslahi ya wanachama wenzako, huzungumzii maslahi ya Watanzania wenzako, wewe unachojali ni ujaji. Laiti kama ungekuwa unajua ujaji ni kazi moja ya kwanza, sio kila mtu anaweza kuwa jaji na hakimu katika hii nchi. Mwalimu Nyerere mwaka 1981 akiwa anahudhuria mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha majaji na mahakimu alisema, na mnukuu, kwamba kazi ya ujaji na kazi ya uhakimu ni miongoni mwa kazi ambazo haziwezi kufanywa na kila mtu, akimaanisha kwamba ni kazi ya kipekee sana, inahitaji sifa za kipekee zaidi kuliko hata zile za kitaaluma. Unakuta mtu ni mwizi, yaani yeye tangu kazaliwa ana kipaji cha wizi, anaonea watu, yaani yeye kubambikizia watu kesi kwake anasikia raha kabisa. Mimi nimekuwa polisi, nimekaa polisi miaka 12, yaani unaona kabisa anasikia raha kubambikizia mtu kesi. Kesi jaji. Kwa hiyo yani uje uwe na mahakama ambayo itakuwa efficient kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuyaangalia mambo kwa sura hiyo. Lakini Wakili Kuuli alizungumzia kuhusu mamlaka ya rais, lakini na vetting, upekuzi wa watu haupo siku hizi, ni dili. Wakati niko polisi, kuna kamanda mmoja aliwahi kuambiwa kwamba atakuwa IGP, kumbe watu wanamnania. Alikuwa Shinyanga pale Kaunda, unamjua, alikuwa anaitwa Msika, Abdalla Msika. Wakati Maita anakaribia karibia kuondoka, watu wakatengeneza dili, wakamfuata, bana, sikiza, wewe ndio IGP, toa hela. Akatoa, afu ikaliki. Yaani vetting sasa hivi imekuwa ni biashara. Ndio maana ushangai rais anawezaje akafukuza karibia watendaji wake wote wa karibu Ikulu kwa siku ndani ya wiki mbili. Kuna jamaa mmoja aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, anaitwa Raphael Chegeni. Imetangazwa saa hizi, baada ya dakika 10 imetenguliwa. Hawa wanaofanya vetting ni kina nani? Wana sifa gani? Nilipokuwa polisi, na nadhani ndio utaratibu hata katika vyombo vingine vya usalama, zinapotokea nafasi, watu wa kwanza kufikiriwa kujaza zile nafasi ni watoto wa kambini. Bana Fatuma Karume, una kijana wako hapo bana, kuna nafasi zimetoka huko. Regardless ana sifa au hana, lakini kwa sababu we mama yake au we baba yake ni polisi, ni mwanajeshi, ni usalama wa taifa, ndio maana tuna mifumo ya aina hii. Kwa hiyo upekuzi umekuwa ni shida, na mimi nakubali ni lazima tutengene, lakini kufanya tu upekuzi bila kubadilisha the whole system, legal system, itakuwa ni kazi bure. Moderator amezungumza, alikuwa hakimu, akapewa maelekezo kutoka juu, akakataa kutekeleza yale maelekezo. Ni kwa sababu alipogeuka nyuma na mbele hakuwa na cha kupoteza. Kama sisi tunavyozungumza hapa sasa hivi hapa, hatuna cha kupoteza. Kinachokufanya uwe mwoga ni kwa sababu ukiangalia nyuma kuna vitu kadhaa unaweza ukavipoteza, kwa hiyo inabidi ucompromise. Mimi ndio wakili nimekaa gerezani mara nyingi kuliko wakili mwingine yoyote hapa Tanzania. Na siogopi kwa hivi nilivyo, and in fact I'm very proud of that. Kwa wale wenzangu wa Kristo, Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, Inawataja watu waoga kama kundi la kwanza kabisa kuingia motoni siku ya mwisho. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Ufunuo 21:8. Wametajwa watu wengi, lakini wa kwanza ni waoga. Sasa unakuwaje muoga? Unakuwa muoga pale ambapo una wajibu wa kufanya alafu hutaki kufanya, kwa sababu za kujipendekeza, kwa sababu za ubinafsi, kwa sababu ya unafiki na sababu nyingine zinazofanana na hizo. Ndio maana mtu anakuwa muoga. Mtu ambaye sio muoga ni kwamba kwanza hataki hiyo hukumu ya kwenda motoni kwa wale wanaoamini, lakini la pili, hana cha kupoteza. Mimi gerezani kule na mtaa wangu, nenda Segerea pale kuna mtaa unaitwa Madeleka, nenda. Au Arusha pale, nenda. Lakini I'm fighting a cause, a good cause. I'm fighting a good cause. Leo hii plea bargaining huwezi kuisikia tena mtaani. Chalamila alisema operation ya kuendelea kukamata wadada anaoita dada poa itaendelea. Umeshasikia tena ipo? Haipo, kwa sababu tunaweza tukaona ni sawa sawa anayekamatwa yule dada anazalilishwa. Mtu amekutwa guest anaitwa dada poa. Angekuwa ni mama yako yule au dada yako au angekuwa ni shangazi yako, usingekubaliana na yale yanayosemwa kule. Na tunajiona kama sisi tuko privileged kwamba hatuhusiki na hayo. Wakishamalizika au the next is you. Mimi nimewalipia faini wale milioni 5. Hakimu anasema sharti la dhamana ni moja tu. Ndio maelekezo kutoka juu. Sharti la dhamana moja, wa deposit cash shilingi 300,000. Ndio nawaachia. Alafu kesi imeitwa saa 11 imeenda mpaka saa 1:30. Hoping kwamba watakosa hiyo 300,000 alafu watakwenda Segerea. Sasa mimi nilikuwa na milioni 20 kwenye mfuko. Nikaziweka pale pale juu ya meza. Hakimu, mimi nawalipia wote hawa. Hatuji hapa kutembea kwa sababu najua wanaopitia kesho kutwa nitakuwa mimi, kama sio mimi, binti yangu atakuja kuwa atakutana na uonevu wa aina hii. Kwa hiyo ukiona uonevu unafanywa kwa mtu mmoja, lazima ukemee, kwa sababu ukiacha unapanda mbegu ambayo kesho kutwa utakuja kuwa victim of the circumstance. Yaani kosa adhabu yake, wale kwa mfano wangekiri kosa, adhabu ni kifungo miezi 3 au faini shilingi 100,000. Lakini hakimu anakwambia sharti la dhamana shilingi 300,000. Tukamkataa. Na nikamwambia na jaji mkuu, hakimu wako tunamkataa. Na mahakama yenyewe, ile mahakama ni ya wizi, inaitwa mahakama ya jiji. Imeanzishwa mwaka 1981. Ni RM Court ambayo mamlaka yake yako chini ya kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mahakama za mahakimu. Hakunaga mahakama ya jiji. Tumelipa fine, tunapewa risiti ya halmashauri ya jiji. Yaani hela tumelipa mahakamani, risiti tunapewa ya halmashauri ya jiji. Nimemwandikia barua CAG. CAG akafanya special audit ya faini zote zinazolipwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Sokoine Drive. Zile fedha za faini huwa zinapelekwa wapi? Tangu nimeenda kwenye ile mahakama sasa hivi hamna kesi inapelekwa pale, hao wanaotoga wazembe na wazururaji. Nimekwenda kufungua na vitu vingine ambavyo vimekuwepo kwa miaka mingi na watu hawavihoji. Na hapa hii mifano kuwaonyesha kwamba tukiamua inawezekana. Yaani unakamatwa na hata court procedures pale walikuwa hawazijui. Yaani kufaili kesi, mtu akikamatwa mzembe mzulaji, sio kakamatwa baa wapi, amekamatwa guest, akifikishwa pale anaambiwa tu atoe hela. Ilikuwa ni bili ya polisi, mahakama na halmashauri ya jiji. Bili. Ndio maana kuna jaji nilikuta pale mahakamani siku hiyo akaniuliza, Madeleka, uko hapa? Nikamwambia ndio. Wewe sio wakili, wewe wazi ya kuja kwenye hii mahakama, si ungetuma hata vijana wako. Ilibidi niinuke nikasome lile bango pale la ile mahakama. Is it a primary court au? Lakini imeandikwa resident magistrate court, ni sawa sawa kabisa na Kisutu. Lakini you will never find a very serious case taken to Sokoine Drive, kwa sababu ile ni mahakama ya kimagumashi ndio inapelekwaga huko. The serious ndio Kisutu, lakini jurisdiction the same. Sisi lawyers, yani tunao, mimi nazungumza kwa uchungu, miaka 2 gerezani, mimi mke wangu wote hakuna TLS hata mmoja. Ndio maana sorry to say, mtu akaniuliza mbona wewe hujagombea urais wa TLS? Nikasema hata kama ningekuwa na sifa, Mimi ni mkubwa kuliko TLS mimi hapa. Kwa sababu mimi nafanya makubwa kuliko TLS. Hamna TLS anaweza kwenda kubishana na rais kwenye masuala ya msingi, lakini hakuna. Sasa kama nakwenda TLS kuwa rais, nikae rais ili nitafuta ni platform. Hii platform ninayo kwenda kuwa nashuka chini, lakini sio katishi tamaa rais ambao mnagombea sasa hivi, wagombea hiyo nafasi. Najua mkija sasa mtatubadilishia hii TLS na mwanzo na welfare za sisi members. Tatizo la mawakili ni unafiki, ubinafsi na uoga, nishalisema hilo. Hatua gani muhimu zinazoweza kuboreshwa? Hatua gani muhimu zinazoweza kuchukuliwa ili kuboresha mahakama zetu, heshima ya mahakama zetu? Heshima ya mahakama zetu itaamuliwa na sisi wenyewe kupitia katiba. Sisi wenyewe tunaamua mawazo yetu, tunataka mahakama iweje, alafu tuna dokumenti kwenye kitabu kinaitwa katiba. Na moja kati ya hao mawazo ambayo tutadokumenti kwenye kitabu kinaitwa katiba ni maadili yao tunataka wawe mahakimu. Kuna kazi leo ukiambiwa kufanya, wewe, mimi na nyinyi wote tunaweza kufanya. Kuwa kondakta wa daladala, kuuza nyanya, kufungua genge hapo tunaweza. Lakini kazi ya uhakimu na ujaji ni zaidi ya hapo. Kwa tuweke sifa. Hata sifa za kuwa jaji zimetajwa kwenye ibara ya 109, ibara ndogo ya 7 ya katiba. Moja kati ya sifa kuwa wakili. Yaani ukishaapishwa tu umekuwa wakili, eti unaweza kuwa jaji. Ndio maana kuna miongoni mwetu hapa amechukuliwa amepelekwa kwenda kuwa majaji kule. Yaani hata Biswalo mganga siwezi kuondoka bila kumtaja. Kawa jaji, eti kawa jaji kwa sababu ni wakili. Aliwahi kubambikizia watu kesi kwa hiyo sio disqualification. Aliwahi kuchukua hela akapeleka China za hela za umma. Hiyo wala hiyo sio nani, ni wakili. Sasa hizi ni sifa zilizopitwa na wakati. Lazima tuje na sifa zinazoendana na mahitaji ya nyakati tulizonazo, kwamba jaji, yani ukimwangalia tu hivyo mwenyewe sema kweli yeye huyu mtu. Ni kuto kuwatendea haki wazee wetu ambao walituinspire kusoma hii taaluma, akina Nyalali. Yaani leo eti Nyalali na Biswalo wote ni majaji. Yaani huku Biswalo afu huku Nyalali au Samatta. Na Samatta aliwahi kuwa DPP kabla hajakuwa jaji. Mzee Bendera anajua. Huwezi kumfanisha Biswalo na, yaani lazima tuseme, tusiposema tunalea huu uovu huu. Biswalo hafai kuwa jaji. Hata jaji mkuu naye lazima nimseme. Jaji mkuu sio jaji wa mahakama ya rufaa. Cheo chake sio jaji wa mahakama ya rufaa. Ndio maana hata kwenye koramu yeye anaandika CJ, wale wengine wanaandikwa JA. Kwa hiyo kifungu cha katiba kilichotumiwa na rais kumuongezea muda yule kilitafsiriwa vibaya tu, na ni kwa sababu ya uchawa huu. Lakini ingekuwa mimi ambaye sijali material thing, ninge Mheshimiwa Rais nakushukuru niliyoyatoa kama mchango wa uongozi kwenye mahakama kwa muda niliokuwepo yanatosha. Watanzania milioni 60 tuliopo, hatuwezi kukosa mtu mmoja miongoni mwetu mwenye maadili yasiyotiliwa mashaka kuwa jaji mkuu. Kwa nini mtu aongezewe muda? Yaani kwa sababu gani yeye kuongezewa muda? Yaani hata na yeye aliyeongezewa huo muda huo, basi tufanye aliyemuongezea alikosea. Hata aliyekubali kuongezewa sasa. Kwa sababu ile sio kifungo. Unapewa appointment unakataa. Kuna rafiki yangu mmoja Mnyele aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya kwetu Tabora pale. Uyui pale. Alikataa. Mheshimiwa, nakushukuru bana, mimi hii kazi naona siwezi, ngoja tu niendelee kama mahakamani. Kwa tulitarajia kulinda heshima ya mahakama kama dada ulivyouliza swali tunafanya nini? Jaji mkuu ndo angekuwa mtu wa kulinda hiyo heshima. Kwa kutambua kwamba duniani, dunia nzima, tembeni dunia nzima, hata unaweza ukaamua kugugu. Hakuna jaji mkuu duniani wa mkataba, hayupo. Na ndio maana hakuna jaji mkuu wa mkataba, na ndio maana sharti mojawapo la uteuzi wa mtu anayeshika ofisi ya jaji mkuu ni lazima awe gazetted. Mtu anayeteuliwa sio mtu anayeongezewa muda. Yaani kwenye sheria hakuna mtu anayeongezewa muda kuwa jaji mkuu. Kwa Kwa hiyo ndio maana tumefikishwa mahala ambapo kama jaji mkuu ni wa mkataba, kwa nini tusiwe na rais wa TLS wa mkataba? Yaani uchaguzi tuusimamishe, tuwailishe, Sungusia apewe mkataba. Unaonaje hapo? Sasa ni mambo ambayo ni serious jamani, tuangalie sana. Na kwa kumalizia, ni jukumu letu sote, ni jukumu letu sote kuhakikisha tunachukua kila hatua inayowezekana kupata mahakama iliyo bora na yenye kuheshimika na yenye kuaminika. Hakuna mjomba, shangazi wa baba mdogo atakayekuja kukuletea hiyo mahakama tunayoiota. Mzigo mkubwa sana wa kuja kuishi kwenye jamii ambayo itakuwa imejaa uonevu mkubwa sana sana kabisa. Mfumo wa utoaji haki kwenye hii nchi, nadhani Mama Nkya ndo alizungumza, ni mnyororo. Mfumo kwa mfano kwenye haki jinai unaanzia polisi, magereza, mahakamani, ofisi ya DPP na wadau wengine. Kote huko kumeoza. Natoa mfano mmoja kuonyesha pameoza. Pale magereza ukiingia pale kama maabusu au mfungwa, utavua nguo kila unapoingia na kila unapotoka, unabakia utupu. Na kuna askari ameajiriwa, analipwa mshahara kwa kodi zetu kukuangalia wewe utupu wako, eti usije kuwa umebeba kitu hatarishi. Hakuna mtu unayemjua wewe aliyekuingia gerezani hajavuliwa nguo, awe mwanasiasa awe waziri awe nani. Ila mimi niligoma, wataka kuniua, ambia niueni tu, mimi siwezi kuvua nguo. Lakini yule askari magereza ambaye anakaa pale kazi ya kuwavua nguo watu wenzake, anawaingizia vidole na nini, unafikiri yule psychologically ni mtu aina gani? Yaani asubuhi anaamka anamwaga mkewe, naenda kazini. Kazi gani? Kuvua watu nguo. Alafu huko hatusemi kwa sababu sisi hatujawahi kuwa victim. Hatuna kawaida tu. DPP na watu wake ndio mwanasheria ambaye amefuzu, hatuna mashaka naye kuhusu kufuzu kwake kitaaluma. Unawezaje kumbambikizia mtu kesi kama wewe hauna akili mbovu? Yaani kesi mtu akakae kule magereza kwa sababu tu wewe una chuki naye. Kuna mtu mmoja Fatuma aliniambia alikutana naye London, ili apewe access ya kumuona DPP na asaini plea bargaining agreement. Biswalo alikuwa anataka $10,000 personally, apewe yeye $10,000. Kesi ya kubambika. Mimi niwaambie ni hatua nimeshaanza kuchukua kuhusu Biswalo. Alikuja Arusha kwenye special sessions za civil cases. Nilikuwa na kesi ya mteja wangu mbele yake. Nikasema siwezi kwenda mimi kwa mwizi. Siendi, na nikatweet kabisa na nikamfuadia na jaji mkuu. Nimemwambia mteja wangu akatafute wakili mwingine kwa sababu mimi siwezi kwenda kuboa kwa mwizi. Tukikubaliana wote hapa kuchukua hatua hata kidogo tu, wanabadilika hawa. Mimi nakwambia, kama tunasema labda no Mwabukusi no election kwa mfano, watakaa wakajiulize tena, kumbe siku nyingine tukifanya hivi itatugharimu, tuache. Lakini mwenzetu mmoja anaonewa. Sisemi kwamba Mwabukusi angeweza kushinda au namna gani, lakini unamnyimaje haki yake? Na wanaofanya hivyo sio waandishi wa habari, ni sisi mawakili wenyewe tumepewa dhamana hiyo. Utakuwaje rais bora wa TLS ambaye mwanzo kabisa hapa ulifumbia ukandamizaji wa haki? Natarajia ndugu zangu, kuna kesi imefunguliwa tarehe 17 inakwenda kwa mention. Viongozi wa chapter zote Dar es Salaam na wanachama wenu, mimi ni chapter ya Arusha, twendeni pale Mwembeni, mahakama kuu pale, kuonyesha solidarity kwamba tunakipinga hichi kitu. Na pengine Mwabukusi angepewa tu haki yake kama alivyopewa wagombea wengine, pengine hata asingekuwa maarufu hivi alivyo leo, pengine asingekuwa gumzo kama ambavyo ni gumzo leo. Lakini kinachomfanya Watu wamzungumze, watu wa sympathize naye, ni kwamba ile ni haki amenyang'anywa. Kila mwanachama hapa ana haki ya kugombea, ya kuchagua na kuchaguliwa. Sasa kama tunaiona mwenzetu ananyang'anywa hiyo haki yake, eti kwa sababu tu sisi tunataka hizo nafasi, tutakuwa ni vichaa kidogo. Kwa hiyo tunaweza kwenda pale tukajaa pale, wakiona tumekuwa wengi pale, hamna ukumbi wa kutosha, tunaweza kwenda hata kwenye uwanja wa Taifa pale. Kesi ikafanyikiwa uwanja wa Taifa, kiingilio bure, watu wakaenda kusikiliza. Tuone usahihi wa hiyo kamati ya rufaa ya mawakili kama ilikuwa iko sahihi. Jamani, nimezungumza mengi sana, sio hotuba, nilikuwa najaribu tu kujibu maswali machache. Naomba nirudishe kipaza sauti ili mjadala uendelee. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.